Shangani.
Kesh ni mchongo.
Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa AFRICAN EYE, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea sehemu tofauti tofauti za ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam, na leo tupo Manzese. Manzese watu huwa wanasema ni kwa wajanja, sijui ni aina gani ya wajanja walioko hapa Manzese. Leo tunaenda kuzungumza na wana wa Manzese, tuone ujanja wao, watuambie ni kwa nini wanaitwa hivyo. Ni aje bro? Heshima yako bro.
Fresh.
Kwema kabisa.
Fresh.
Bwana, mimi naitwa Mike Nondo, wewe unaitwa nani?
Naitwa Salum Lukanda.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Manzese?
Hapana, sio mwenyeji.
Ah, da. Nilijua mwenyeji wa hapa, kuna jambo nitaka kukuuliza. Bro, kuna mwenyeji wa Manzese hapa? Kuna jambo nataka kumuuliza.
Mwenyeji wa Manzese huyo hapa.
Tuzungumze kidogo, ni aje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa, lakini Uko vizuri?
Kama kawaida balia. Tuko fresh mwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mfaume Kasim Sultan Kuganda.
Ah, bwana hapa Manzese watu wengi sana wanasemaga hapa Manzese ni kwa watu wajanja.
Yeah.
Na huwa hatujui huo ujanja ni wa aina gani.
Yeah.
Ujanja gani mnaojivunia hapa Manzese?
Hapa bwana Manzese hapa hakuna ujanja. Sema mazingira Manzese si unajua tunaishi kama kwa kujiachia tu. Si unajua hakuna mazingira yote mabaya, mazingira fresh, tunaishi fresh tunajiachia, si unajua?
Sasa kwa nini watu huwa wanapewa tahadhari? Kwa makini ukifika Manzese pale.
Hamna, Manzese ilikuwa miaka 90 huko mwanangu, lakini miaka sasa hivi Manzese iko fresh tu mwanangu.
Ni aje bro?
Shwari nakuwaje?
Kama kawa?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali Juma.
Ali Juma.
Yeah.
Bwana wewe ni dereva tu wa pikipiki au hata gari na vinginevyo?
Mimi dereva pikipiki, gari na vinginevyo.
Ah, kwa hiyo umebobea sana kwenye masuala ya udereva.
Ndio.
Kwenye vyombo vya usafiri mara nyingi huwa kuna ile sheria ya kuwa na zile fire extinguisher. Hii si ndio iko hivyo?
Fire extinguisher tulikuwa tunafunga kwenye pikipiki. Dakika ya mwisho process ikaja ikafa kwa sababu zetu tulizokuwa tunafunga sisi hapa inatoa povu kama la sabuni. Kwa povu la sabuni pikipiki ikiwaka ile haiwezi ikazima. Fire extinguisher inayozima ni ile inayotoa unga. Kwa sasa hatujapewa vigezo vya kufunga ile kwa sababu ile ina uzani mkubwa.
Hii hapa nisaidie kuniandikia fire extinguisher. Tunazungumza na madereva na leo wanatuandikia fire extinguisher. Bwana, hii ndiyo fire extinguisher wa Tanzania. Nadhani tutakuwa tumejifunza na tunashauriwa kwa mwenye chombo chochote cha moto atumie kifaa kinachoitwa fire extinguisher. Bro, neno moja kwa Watanzania, shika maiki, zungumza na Watanzania lolote ambalo unaona kwako wewe ni jema.
Mimi ninachowatakia kwa Tanzania, tufuate sheria za barabarani, tufuate process ambazo zimewekwa na viongozi wetu, ili mradi tuepuke na usumbufu wa usalama barabarani, sababu abidi utii sheria bila shuruti, bila kushurutishwa.
Mpenzi mtazamaji wa AFRICAN EYE, kama ilivyo kawaida yetu tuko kwenye ngo yetu ya mwisho. Tunataka tujue nani zaidi kati ya fulani na fulani, na hapa niko na ndugu zangu hapa wa Manzese wako na chapa draft lao hapa. Sijui kwanza kati yao nani bingwa, tutajua baadaye, lakini naona wote wako kingi na hii goma ni draw. Lakini sasa katika story moja na mbili hapa kuna mtu anayemkubali sana Nandy na kuna mtu anayemkubali sana Zuchu. Mwanangu ni aje?
Kati ya wasanii ninaokubali kati ya Zuchu na Nandy.
Shwari lakini.
Nandy ndo namkubali.
Shwari lakini.
Fresh askari wangu.
Watanzania wanataka wakujue ni nani kwanza.
Mimi naitwa Steven Kigodi.
Steven Kigoji. Okay, we kati ya Zuchu na Nandy unamkubali nani?
Namkubali Nandy.
Nandy.
Yeah.
Mwanangu ni aje?
Inakuwaje brother?
Unaitwa nani?
Naitwa Frank Ngoga.
Kati ya Zuchu na Nandy wewe ndio umesema unamkubali Zuchu eh?
Namkubali Zuchu.
Wasanii gani wa muziki ambao ikitokea unatakiwa wewe kuoa unaweza ukamuoa? Wasanii wa kike wa muziki.
Wasanii wa kike.
Baada huyu bwana mimi naweza nikamuoa.
Sitarajii kuoa msanii wa kike maishani mwangu, yani katu.
Bwana, ikitokea unatakiwa kuoa msanii wa kike hapa Tanzania, ni nani unaweza kusema kwamba ili goma mimi fresh?
Mimi naweza kumuoa Zuchu.
Ah, kumbe wewe bwana Zuchu ulikuwa una mambo mengine.
Hamna brother, hamna. Hamna brother.
Kwa nini Zuchu yani?
Zuchu ni mtu mzuri. Unajua kila mtu anampenda kile anachotaka yeye. Unajua? Kwa mimi nampenda Zuchu.
Hello mpenzi mtazamaji, tuko kwenye ngo yetu ya mwisho ya nani bingwa. Tunataka kujua nani bingwa anaenda kula mitano yangu hapa asubuhi asubuhi, faster kwa haraka. Hii ni Manzese na hawa ndio wanangu. Tunaenda kuona nani wa kwanza kumaliza soda hii. Wao wanangu fresh?
Fresh mwana.
Tunashinda?
Tunashinda.
Tunashinda?
Show kali mwana.
Show kali.
Tunashinda.
Kweli mwanangu. Sasa tunaanza, si ndio? 1 2 3 twende. 1 2 3 4 5 Sita. Kuna mitano hapa. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna mitano hapa. 1, 2, 3, 4. Nani wa kwanza kumaliza? Oa. Mimi sijaona, ngoja kwanza, mimi sijaona. Njoo sasa. Ah, mbona umebakisha mwanangu? Ah, malizia soda yako, malizia soda yako.
Nimemaliza kidogo, sasa China mwenzangu.
Da. Malizia soda yako, malizia mwanangu. Da.
Baridi.
Da. Oya mwanangu umeshinda kwa hiyo.
Ah, baridi mzee.
Hebu unazungumzaje wale watu walikuwa wanakatisha tamaa? Hebu shika mic kwanza, zungumza yani.
Ah, fresh ni rahisi sana wanangu, yani easy. Easy, hata ikija nyingine tunakunywa fresh tu.
Oya, kama AFRICAN EYE hatuna iana, ndugu yetu ameshinda.
Hata kama
Oya mitano hii hapa mwanangu.
baridi.
Si freshi bwana, sasa ameshinda kwa halali.
Shinda kwa halali tu hizo hapo mwanangu.
Oa pamoja baba.
Shika mwanangu.
Piga hapo mzee, mchana mwema.
Ongea na Watanzania basi.
Ah, mimi mbona fresh tu mbona mimi na hayo kwenye kuwa naogopa, nikaona kama tuwape changamoto tu la kuonyesha.
Waambie Watanzania wasisahau kusubscribe AFRICAN EYE.
Au sau na
Waambie bwana, waambie bwana. No, waambie bwana. Waambie basi mwanangu, wasisahau kusubscribe AFRICAN EYE ili na wenyewe washinde. Watanzania wasisahau kusubscribe AFRICAN EYE ili na wenyewe washinde.
Oa wabishi. Kama hivyo wanangu, matamasha kama haya madogo madogo tunashindana tu, ili mradi leo usikate tamaa mwanangu, mbona easy tu.
Wasisahau.
Msisahau wanangu, subscribe kama hivyo AFRICAN Eye.
Waambie sasa vizuri sasa. Waambie vizuri sasa kwa utaratibu kwamba msisahau kusubscribe channel ya AFRICAN EYE.
Oya, msisahau kusubscribe channel ya AFRICAN Eye kama hivyo wanangu, au sio?
Kesh ni mchongo.